Kavisa Mutua alianza kupenda muziki alipokuwa na umri wa miaka 6 katika kijiji chake mashariki ya Kenya alipokuwa anatembelea kando ya zizi kwenda kucheza. Hii leo akiwa na umri wa miaka 31 anaamini kwamba tangu wakati huo alikuwa na uhusiano maalum wa sauti na midundo ambao ulimsababisha kuwa mwanamuziki maarufu wa Kenya anayeongoza katika kupiga ngoma nchini ambako upigaji ngoma ni miko kwa wanawake kucheza. Kucheza mjini Nairobi ilikuwa ni changamoto kubwa kwake yeye, kwani wengi wanaume katika fani hiyo hawakuwa wakimsaidia, hali iliyomlazimisha kubuni jina la mcheza ngoma mwanamke ambayo anaitumia kwa faida yake kujitangaza hivi sasa.
I'm a percussionist, but in certain places, you have to place that name female percussionist for emphasis.
Mimi ni mpiga ngoma, lakini katika baadhi ya maeneo inabidi kusisitiza mpiga ngoma mwanamke.
Like for example, when you're posting anything online, hashtag female percussionist, that
Kwa mfano, wakati unachapisha kitu kwenye mtandao, #mpigangomamwanamke, kwa hivyo inakuwa kama sehemu ya cheo chako.
it's sort of like a tag, and it's sort of become
Mwanamuziki huyo aliendelea kufanya kile anachopenda huku akipata umashuhuri wa kimataifa. Hapo mwaka 2016 alitembelea nchi mbalimbali za Ulaya chini ya mradi uliofahamika kama The Nile, mchanganyiko wa wanamuziki kutoka nchi zinazopakana na mto mrefu kabisa duniani, mto Nile. Mwaka 2017 maelezo yake katika TED Talk kuhusu dhamira yake ya kusomesha umuhimu wa vijana wavulana kwa wasichana namna ya kucheza ngoma ilizidisha umaarufu wake. Katika maelezo hayo alitoa hoja kwamba mwanamke anaweza kuwa mlezi wa utamaduni pia. Licha ya mafanikio yake, Mutua alihisi upweke kama mcheza ngoma mwanamke wa Kenya, hivyo aliamua kuanzisha kundi la wapiga ngoma la wanawake peke yao lilojulikana kama Motra, midundo ya kisasa na kitamaduni.
in the context of the African continent.
Sio Kenya pekee yenye vizuizi kama hivyo, bali hali hii unakutana nayo katika bara zima la Afrika.
It's not just Kenya that has like these types of restrictions. You know, in West Africa, it's completely taboo for women to play the djembe, you know, and
Unajua, huko Afrika Magharibi, mbali na kwamba huwezi kushiriki katika kucheza muziki, kuna mila na sherehe ambazo mwanamke haruhusiwi kushiriki.
in other parts of Africa as well, there's music that you cannot participate in. There are rituals and ceremonies that women are not allowed to go to.
Kwa hiyo kufahamu hali hiyo imeniwezesha kuelewa jinsi ya kuingia katika fani ya muziki na jamii.
So just understanding that also made me understand how to approach.
Kwa ufupi, nilifahamu nini la kufanya.
Basi kwa miaka 3 sasa, kundi hilo lenye makazi yake mjini Nairobi limeweza kutoa mafunzo na uongozi kwa wanawake wenye nia ya kucheza ngoma na kupiga ngoma.
I got lonely and I got thinking, you know, how can I give back to this scene that has been feeding me?
Nilijihisi kuwa katika hali ya upweke na nikaanza kuwaza, vipi ninaweza kuwasaidia wale wanaonisaidia kufika mahala nilipo hivi sasa.
And I thought, no, I think I'm going to start an all-female percussionist group. So I put out a call on social media and said,
Basi nikasema nitaanza kundi la kipekee la wanawake peke yao.
maybe there are women out there who want to play drums, who feel like they have a calling just like mine.
Ndipo nikatoa wito kwenye mitandao ya kijamii na kusema huenda kuna wanawake wanaotaka kucheza ngoma.
So reach out. And a couple of girls reached out, and that's how Motra.
Wasichana kadhaa walijitokeza na ndipo tukaunda Motra.
Mwanachama mmoja wa kundi hilo, Evelyn Githina, anasema amekuwa akitafuta kitu kama Motra kwa muda mrefu sana na hivi sasa ameridhika, kwani anasema daima wamekuwa wakisikia kwamba wanaume ni wachezaji bora, lakini anasema wanafahamu fika wanaweza kufanya vizuri zaidi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.